Mwezi wa 9 mwaka 2016, mkoa wa Kagera ulipatwa na tatizo la tetemeko. Tetemeko ambalo liliathiri maeneo mengi ikiwamo miundombinu ya kijamii, shule, hospitali na maeneo mengine. Miongoni mwa shule zilizoathiriwa sana ilikuwa ni shule ya wavulana ya Ihungo iliyopo hapa mjini Bukoba. Wakala wa Majengo ya Serikali wakapewa kazi na serikali kuhakikisha kwamba shule hiyo inarejea katika ubora wake ili wanafunzi waweze kuendelea na masomo. Na hapa nazungumza na mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka Wakala wa Majengo ya Serikali TBA, Edna John.
Mpaka sasa hivi vimefikia hatua za mwisho, yani tuko kwenye hatua ya finishing kwa ajili ya kukabidhi huu mradi ambao kwa kweli kwa wanafunzi watakapoingia watajisikia vizuri, kama unavyoona madarasa mazuri, unaweza ukaona mabweni mazuri yanaridhisha, hata walimu watakaoweza kukaa mazingira hapa wataweza kufurahia.
Kauli hiyo ikanifanya nifunge safari hadi ilipo shule ya sekondari ya Omumwani walipohamishiwa wanafunzi wa Ihungo, na hapo wanafunzi hao hawakusita kuonesha furaha zao.
Pale mwanzoni miundombinu ilikuwa mibaya, lakini sasa hivi wameweka hadi flyover, kwa hiyo hadi watoto walemavu wanaweza wakaweza kusoma pale.
Kwa hiyo naipongeza serikali kwa sana kwa sababu imejitahidi mno kuiboresha miundombinu ya shule ya sekondari Ihungo ya zamani, na sasa hivi ni imara zaidi kuliko ile ya zamani na ni bora zaidi kwa masomo.
Mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Ihungo Filipo Luchangula anasema kukamilika kwa shule hiyo iliyojengwa na kusimamiwa na TBA kutatia chachu ya ufaulu zaidi kwa wanafunzi, jambo lililoungwa mkono na mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawiro.
Lengo kubwa na matarajio yetu ni kutoa elimu bora kwa wanafunzi. Kwa hiyo hatutegemei kabisa mwanafunzi akasomea kwenye miundo mbinu ambayo ni mizuri kama hiyo, alafu ikafika kwenye wakati pengine performance ikawa mbovu.
Shule nzuri, ina viwango eh? Na kwa kuwa wamejenga kitaalamu kuhakikisha kwamba hata kama likija tetemeko kama lile au lingine linaweza likahimili. Kwa hiyo ni shule nzuri, nawapongeza TBA.
Mradi wa ujenzi wa shule hiyo kongwe ya Ihungo pamoja na maeneo mengine pia unahusisha ujenzi wa nyumba mpya na za kisasa 30 kwa ajili ya walimu kutokana na zile za awali kuwa katika hali isiyoridhisha, kama anavyofafanua kaimu meneja wa Wakala wa Majengo ya Serikali mkoani Kagera, mbunifu majengo Henrico Bahati.
Sehemu ya kwanza ni nyumba ya mwalimu mkuu ambayo ni bungalow ina vyumba vinne, na sehemu ya pili ni semi detached. Hizi ni nyumba zile zinaitwa 2 in 1, ziko nyumba 10, na sehemu ya tatu ni detached houses. Hizi ni nyumba za vyumba vitatu, ziko 9.
Nikiripoti kutoka mkoani Kagera, mimi ni Elisha Elia wa TBC.